أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ به من شر النفس إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين. روي أن الإمام علي عليه أفضل صلاة والسلام أنه قال: اجعل من نفسك رقيبا فإن هذه النفس لأمارة بالسوء فمن أهملها جمعت به إلى المآثم. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن هذه النفوس لأمارة بالسوء إلا man rahimaha rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, miongoni mwa miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'ani tukufu, miongoni mwa miezi ambayo wanadamu wamehusiwa kufanya mambo mengi ambayo yaliyo mema na kuondoka katika zile au zile tabia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatumiliza mitume wake watukufu kuja kuwatoa watu katika tabia hizo. Tumetoka katika mwezi mtukufu wa Rajab, yamesemwa yaliyosemwa na kauli za mitume na maasumin alaihim afdal salatu wassalam. Tukahusiwa mengi katika mwezi huo wa Rajab na amali nyingi za kufanya katika mwezi huo wa Rajab. Wale waliofaulu au waliopata taufik ya kufanya mema na yale yaliyoelekezwa na Mtume Muhammad pamoja na maasumin wamefaulu kwa kiwango walichojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaondoka katika mwezi wa Rajab tukaingia mwezi mwingine mtukufu mno, mwezi ambao Mtume Muhammad alikuwa akijivunia mno. Ni mwezi mtukufu na ni mwezi ambao umma wake unatakikana kufanya kila kilicho bora ili kujiandaa na kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ndo tunaishi kwa sasa. Pia katika mwezi mtukufu wa Shaaban wakafaulu au wakapata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufanya yale yaliyo mema na kuachana na yale yaliyokatazwa. Tukaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ndo mwezi mbora na masiku yake na saa zake pia ni bora kuliko masiku yote na kuliko miezi yote, kiasi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema na akasisitiza ya kwamba katika masiku au miongoni mwa masaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan panapatikana nyusiku ambazo ni bora, ambazo mwanadamu akizitumia vile inavyotakikana Basi atakuwa ni miongoni mwa wale waumini au wanadamu watakaofaulu siku ambayo Mwenyezi Mungu anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo haitomfaa mwanadamu au hakuna chochote ambacho kitamfaa mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa yule atakayeenda na moyo ulio msafi usio na kitu chochote ambacho kinaitwa ni kiovu. Tunaishi katika mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao kila mwanadamu, mwezi ambao umma nyingi zilizopita baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad walisisitizwa sana kufanya wema na kuchuma kila ambacho kimetajwa na maasumin akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qur'ani nzima aya zake na sura zake inafundisha uzuri tu, inafundisha au inatufunza mwanadamu hakuwa hivi alivyo hivi sasa. Ukijiona wewe una tabia ambazo hazipendezi mbele za watu, hazimpendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haziendani na yale na ule mwongozo ambao Mtume Muhammad alikuwa anautaka, basi ujue ya kwamba uko nje ya mstari au umetoka katika duara kwa mujibu wa aya za Qur'an na kwa mujibu wa sura nyingi sana za Qur'an. Mwanadamu ameletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani akiwa ni kitu kizuri mno. Umekuja duniani, mfano wako ni kama karatasi nyeupe ambayo haina doa wala haijaandikwa kitu chochote kile. Umekuja duniani, Mwenyezi Mungu alikupa certificate au cheti au shahada ikiwa na alama za juu mno, ikiwa na alama zilizofanana zenye kupendeza. Fulani, wewe ni mtu mzuri. Fulani, wewe ni mswalihina. Fulani, wewe ni mtu wa qiyamu lail. Fulani, wewe ni mtu wa kusema ukweli tu. Fulani, wewe ni mtu wa kukutana na mtu yoyote yule kwa bashasha. Mwenyezi Mungu alikuleta ukiwa ni karatasi nyeupe mno, haina doa. Mwenyezi Mungu alikupa certificate, cheti, shahada ikiwa na alama za juu sana. Mfano labda unaitwa Muhammad, Mwenyezi Mungu akakwambia Muhammad, na kufanya wewe ni kiumbe mwenye akili, mwenye matamanio, mwenye nafsi ambayo inaamrisha kitu fulani ni kizuri na fulani ni kibaya. Mwenyezi Mungu akakupa karatasi yako au certificate yako akakwambia nenda duniani, wewe ni mtu mzuri mno, lakini ukifanya kitu fulani utabadilisha huu muonekano wa karatasi yako niliyokupa nzuri. Hatimaye utarudi siku ya Kiyama ukiwa mbele yangu, nitakuhukumu kulingana na kile ambacho umekifanya katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa sharafu kubwa mno mwanadamu. Sisi sote hapa tunasoma Qur'an na tupo katika mwezi wa Qur'an, mwezi ambao unaweza ukahitimisha Qur'ani hata mara 10 kabla ya kuisha Ramadhani. Tumeanza Suratul Baqara. Suratul Baqara ina mafunzo mengi mno, lakini kuashiria tu katika hotuba yetu fupi ya siku ya leo ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaita malaika wake baada ya kuumba vitu vingi ambavyo tunaviona au vile ambavyo vipo ndani ya upeo wa macho yetu. Akawakusanya malaika wake wote akawaambia, inni jailu fil ardhi khalifa, mimi ninataka kuweka kiongozi katika ardhi. Mazungumzo yakaendelea marefu katikati, wale malaika wakawaambia Mwenyezi Mungu ya kwamba unamuweka au unampeleka au unaumba kiumbe ambacho kitaenda katika ardhi kikafanya ufisadi na uovu. Mwenyezi Mungu akawaambia, inni a'lam ma la ta'lamun, kwa hakika mimi nafahamu yale ambayo nyinyi hamuyafahamu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumba Nabiullahi Adam ambao ndo sisi tumetoka kwake. Baada ya kumuumba Nabiullahi Adam akamuweka mbele, ikisha akaweka vitu vyote ambavyo ameviweka mbele ya Nabiullahi Adam na mbele ya malaika. Ikisha akamwambia Nabiullahi Adam, wafundishe au wasomeshe au wafahamishe hao malaika majina ya vitu vyote hivi. Basi Nabiullahi Adam akawatajia majina moja baada ya jingine kuwaambia au kuwafahamisha wale malaika. Wale malaika kwa heshima, Mwenyezi Mungu akawaambia basi mpeni heshima kwa kumsujudia Nabiullahi Adam. Sharaf na utukufu wa mwanadamu ulianzia mbinguni. Muallimu wa Adam, mtu ambaye amemfundisha Nabiullahi Adam, mtu ambaye amemwelekeza mambo mengi Nabiullahi Adam, ambao ndio sisi tumetoka huko, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu baada tu ya Mwenyezi Mungu kumfundisha Nabiullahi Adam majina ya vitu, akamwambia Nabiullahi Adam, waambie malaika majina ya vitu. Kwa hivyo mwalimu wa mwanadamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwalimu wa malaika ambaye hatuwaoni tunasikia wasifu wao akawa ni nani? Nabiullahi Adam alayhi afdal salatu wassalam. Kwa hivyo ukifuatilia historia na ukijiangalia na tukiangalia historia ya mitume wote, mwanadamu kwanza ni bora kuliko malaika. Mwanadamu ana vitu vingi sana kumshinda malaika, kwa sababu sifa alizopewa mwanadamu na sifa alizopewa malaika ni tofauti. Mwanadamu amepewa sifa moja ambayo lau akipambana nayo tangu kupata kwake akili mpaka kuondoka katika huu ulimwengu, basi atamkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama akiwa ni kitu kizuri mno. Atarudi na shahada yake, atarudi na ule wasifu wake kama Mwenyezi Mungu alivyomleta katika ulimwengu huu. Masala au mambo yanayoweza kumfanya mwanadamu akawa ni kitu kizuri katika ulimwengu huu na kesho siku ya Kiyama, na akarudi na wasifu wake kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba, basi kwanza ni kuwa na imani thabiti, ni kuwa na imara katika mambo ya kukabiliana na yule ambaye aliasi siku Nabiullahi Adam akiambiwa na Mwenyezi Mungu, waambie malaika kuhusu majina ya vitu fulani na fulani. Anaweza kupambana na Ibilisi alayhi laana, yule ambaye alimdharau mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia mimi siwezi kusujudia kitu ambacho umekiumba kwa udongo na mimi umeniumba kwa nini? Kwa moto. Kwa hivyo Ibilisi alayhi laana akaepuka au akaacha lile agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi siwezi au siwezi kufata maelekezo hayo. Akajiondoa katika grupu la kumtilia heshima Nabiullahi Adam, isipokuwa akaweka ahadi, akamwambia Mwenyezi Mungu, na kuomba sana uniache mpaka siku utakapowarejesha au siku utakapomrejesha Nabiullahi Adam yeye pamoja na kizazi chake, kwa hakika nitawapoteza wote. Hiyo ni ahadi ambayo Ibilisi alayhi laana aliiweka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukitaka kuwa imara na ukitaka kuwa madhubuti, usiwezekanike na huyu ambaye ametia nadhiri au ameweka ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu asikupoteze, lazima kwanza ujiweke katika njia. Mfano wewe labda sasa hivi una miaka 20 au 30 hivi, umekuwa ni mtu wa uongo, umekuwa ni mfitinishaji, umekuwa ni mtu wa kusema watu pembeni pembeni, au wafati watu moja kwa moja, umekuwa labda ni mzinifu, aliyayadha billahi min dhalik. Sasa siku moja ukachagua, na ndio inavyotakikana mfuasi au wafuasi wa Ahlul Bait tuwe namna hiyo. Imam Jafar Sadiq anasema laisa minna man lam yuhasibu nafsahu kulla yaum, sio katika sisi yule ambaye aihesabu nafsi yake kila siku.
Utaihesabu vipi nafsi yako kila siku? Utajitathmini vipi kila siku? Lazima upange mikakati wewe na nafsi yako, wewe na roho yako. Umeamua leo mimi hapa Abbas, mimi labda mathalan ni muongo, natoa mfano, au mimi fulani labda nimezoea sana kugombanisha watu, sasa nataka nijivue au niondoke katika ulimwengu huo wa uovu. Utaanza vipi? Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ukitaka kuiponda nafsi yako basi uendelee na zile tabia ambazo ovu unazifanya, lakini ukitaka kuondoka katika ile roho ambayo haikupendezi na wala haimpendezi yoyote waliokuzunguka wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi lazima uanze na hatua fulani ambazo zimeelekezwa na maasumina wetu. Mbali na maasumina wetu, maulama wetu wakubwa wa mambo ya malezi ya kinafsi wametuelezea namna hiyo. Tumesoma riwaya mwanzo ya Imamu Ali alayhi afdal salatu wassalamu, anasema ij'al min nafsika raqiban, ijalie nafsi yako mtu wa kuifatilizia, na hakuna yoyote anaweza kuifata nafsi yako au kuichungachunga nafsi yako isipokuwa ni wewe mwenyewe. Hakuna yeyote anayeweza kuiambia nafsi yako amka leo usiku uswali mpaka jua likukute la asubuhi. Hakuna yeyote ambaye anaweza kuja kukwambia hivi, bwana acha uongo. Yale ni maneno tu tunaambiana sisi kwa sisi ya kwamba usimseme fulani bwana, lakini Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi kumuondoa mtu katika jambo fulani ovu mpaka yule mtu mwenyewe kwanza apende kuondoa katika lile jambo. Mtu akikwambia acha uongo hamaanishi kwamba anaweza kukuondoa, la. Mtu akikwambia acha kugombanisha watu haimaanishi kwamba yeye anaweza kukuondoa, hapana. Mpaka wewe ukae chini kwanza uanze kujitathmini. Maulama wetu wa mambo ya tarbiyatun nufus au tazkiyatun nufus wamegawanya takriban, nitafupisha pengine ni mengi au zaidi ya hapo. Mtu ukitaka kuanza kujiondoa katika ile roho ambayo sio nzuri, au kujitoa katika ule uovu au katika hali ambayo haikuridhishi, kwa sababu kuna muda mwingine mtu unaweza kufanya maovu mpaka wewe mwenyewe uridhiki, mbali na wale watu waliokuzunguka. Wewe mwenyewe hali ya uongo inakupelekea mpaka unakuwa na hali fulani ya kujiogopa wewe mwenyewe. Unajiuliza, fulani ni mimi au sio mimi? Maulama wetu wa mambo ya malezi ya kinafsi wanasema, kwanza ukitaka kunyanyua hatua moja kumwelekea Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, sisi tuna mtu ambaye anatulea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mwenyeji ambaye kabla hujagonga mlango yeye ameshakufungulia. Kabla haujawaza kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema Muhammad anataka kunijia. Ni tofauti na mimi na wewe. Ukitaka kuandaa majlisi fupi katika nyumba yako, lazima uanze kualika watu kwa kuwaomba kama watakuja au la. Lakini Mwenyezi Mungu sivyo hivyo. Mwenyezi Mungu kishasema nataka kuacha uongo, nataka kufikia martaba fulani au manzili fulani, Mwenyezi Mungu ameshafungua mlango wake. Ukitaka kuanza hatua fulani ya kumfikia Mwenyezi Mungu, Mungu ameshapata taarifa siku nyingi mno na anakujua wewe, fulani anataka kuja kwangu. Kwa hivyo unachukua muda fulani unakaa. Wakasema hatua ya kwanza lazima kwanza uanze na kuihesabu nafsi yako, wenyewe wanaita almuhasaba. Unachukua kama unakaa vyumba viwili au unakaa chumba kimoja, unatandika mswala wako, unatafuta saa hasa usiku ambao hamna kelele yoyote ile, pametulia, unakaa pale, imma uswali rakaa mbili kama hujazoea kuswali salatul laili rakaa 11, au hujazoea kabisa kuamka, kwa sababu unataka kuanza kuilea roho yako, unataka kuichukua nafsi yako iwe ile nafsi ambayo ilipewa cheti na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya alama za juu ya kupendeza, ndo unataka kurudi kule. Si tunasoma Qur'ani, Miongoni mwa majina ya Qur'ani inaitwa adhikru, kumbusho. Yaani wewe unavyojiona hivyo ulivyo, haukutakiwa kuwa hivyo. Ulitakiwa uwe kwa mujibu wa vile Qur'ani inavyofanya nini, inavyoelezea. Fadhakir innama anta mudhakkir. Mitume wote kwa idadi tunayowajua walitumwa kuja kutukumbusha, bwana, uongo sio mzuri, unafiki sio mzuri, kusema namna hii Mwenyezi Mungu hapendi. Kwa hiyo wenyewe walikuja tu kutukumbusha. Na dalili ambayo inaonyesha kuwa mitume wote walikuja kutukumbusha ni kule siku anapoumbwa Nabiullahi Adam. Mwenyezi Mungu alimwambia nenda katika ardhi, wewe ni mtu mzuri, lakini uepukane na fulani Ibilisi alayhi laana. Kwa hivyo unatenga muda, unaweka hii ni siku yangu ya leo ya kujihesabu. Unaanza kujitathmini, nimeanza kufanya kitendo fulani kikubwa kiovu lini? Ni rahisi mno. Unaweza ukaenda stationery ukanunua labda notebook ndogo ya bei ndogo mno, ukachukua na kalamu yako ndogo ambayo unaweza kutembea nayo mfukoni kila saa, ukapiga mstari wako katikati, pakatokea sehemu mbili kuu, ukaandika hapa ni maovu na hapa ni mazuri. Kila ukidanganya unaandika kadhabtu, nimedanganya, unafunga kitabu chako. Ukatembea ukamsalimia mtu assalamu alaikum, jambo zuri lile, umetaja jina la Mwenyezi Mungu, unasema, unaandika khair, nimeandika jambo zuri. Unafanya hivyo hivyo kila siku. Wakati umekaribia unataka kulala, umeshika udhu, unafungua ile notebook yako, unaangalia, unaona leo kuna msururu mrefu mno wa mambo maovu mabaya. Mimi sitakiwi kuwa hivi, nimefanya mema mawili siku nzima. Kwa hiyo inamaanisha hujaswali, haukufunga, labda ilikuwa ni sunna muakkada, haukuamka salatul laili mathalan. Unajitathmini namna hiyo. Kwa hiyo unaanza almuhasaba. Ukishaanza almuhasaba, ni unafika hatua ya pili ambayo wanaita almuharaba, alhurub. Unakimbia au unaepuka yale maovu yako, unaanza kuondoka kwenye uongo. Hapo ni baada umetumia vizuri nafasi yako ya kuandika maovu yako na mazuri yako ya kila siku. Imam Jafar Sadiq na maasumina wote wametuhusia namna hiyo. Sio katika sisi ambaye hahesabu nafsi yake kila siku, sio katika sisi huyo. Lazima mfuasi wa Ahlul Bait, lazima yule mshabiki wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lazima awe na mfumo, lazima awe na mfumo kamili wa kujihesabu yeye mwenyewe. Kwa hivyo unaenda hatua ya pili ambayo inaitwa almuharaba, kukimbia. Sasa naanza kuacha uongo. Sasa naanza kuacha kuweka grupu la kuwajaza watu fikra ambazo si nzuri kwa watu wengine. Sasa naanza kuondoa lile dukuduku la kumuonea kinyongo yoyote yule ambaye ana kitu fulani kizuri. Sasa naanza kuondoka kule kwenye zile tabia ambazo hazimpendezi Mwenyezi Mungu na watu wanaonitizama. Unaanza kutahrub, unakimbia yale maovu yako. Ni hatua ya pili na ni kubwa mno baada ya ile ya kwanza ya almuhasaba. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjafanya nini? Hamjahesabiwa. Kuhesabiwa nafsi zako ni ile sehemu ya pili au ya mwisho katika maisha yako wewe mwanadamu, kwa sababu sisi tuna sehemu nne kuu. Tulikuwa katika alamu dharra, tulikuwa ni kitu ambacho hakijulikani au kitu kidogo mno. Tukaja kwenye alam ya matumbo ya wazazi wetu, tukaishi pale pale, hatuna dhima yoyote ile na Mwenyezi Mungu. Tukaja katika alamu hii ambayo tunaishi leo, ulimwengu. Hapa ndo kila kitu. Kama ukifeli hapa, basi hizo sehemu mbili zilizobakia huwezi kufaulu, kaburini na siku ya Kiyama. Kaburini amalun, ni vitendo tu vinahesabiwa, na siku ya Kiyama ndo hivyo hivyo, yauma tubla asarair, siku ambapo siri zote za kwako za duniani ulizokuwa unazifanya Mwenyezi Mungu atazifanya nini?
Ataziweka wazi. Hatua ya pili au hatua ya tatu, kama walivyogawanya maulama wetu wa ilmu ya nafsi, wanasema ni almuataba, tuatibu nafsak, lazima uilaumu nafsi yako, na hii ni hatua pia ya mwisho. Umeshaacha uongo, umekuwa ni mtu wa kuamka salatul lail. Umeshaacha kusengenya watu, umekuwa ni mtu wa salatul lail na kuhitimisha Qur'ani hata kama sio mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umeshaacha kila ovu, sasa hivi umekuwa kwenye daraja nyingine tofauti kabisa. Uko kwenye sehemu ya juu kabisa ya kuwashinda watu wengine ambao hawajaingia katika ulimwengu wa kuanza hizi hatua za kulea nafsi zao. Kwa hivyo ukisema uongo unaanza kujilaumu, kwa nini nimefanya namna hii? Na ukiona umefikia hiyo hatua ya kujilaumu, na ukiona haujafikia hatua ya kuanza kujiambia au haujali, hausemi lolote, ukiwa umekaa na wenzako wawili mmemsengenya mtu, ukiona hujafikia hatua ya kujilaumu, basi uko kwenye matatizo makubwa mno. Upo kwenye duara ambalo unatakikana ufanye juhudi kubwa mno za kujiondoa katika ulimwengu wa sampuli hiyo. Kwa hivyo lazima kwanza ufatie au uelewe hii hadithi ya Imamu Ali anaposema ij'al min nafsika raqiban. Almuraqaba ndo hizi tatu nilizozitaja, ziko nyingi mno: almuhasaba, almuharaba walmuataba. Lazima upitie katika hichi kiwango, na angalau leo anza basi, tuko katika mwezi wa khairi na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anza leo kuilea nafsi yako. Leo kama hujawahi kuamka salatul lail, toka umeanza kuwa mfuasi wa Ahlul Bait haujawahi kuamka salatul lail. Leo ukienda nyumbani tia nia, leo lazima niamke salatul lail. Imam Jafar Sadiq anasema laisa minna batalun fi nahari khashabun fi layl, sio katika sisi yule mchana anapiga porojo, ni mtu wa mazungumzo mengi ya kipuuzi ambayo hayana maana yoyote, lakini ikifika usiku anakuwa khashabun. Khashabun ni mbao. Mbao ukiweka chini hivi haiwezi kutaharak mpaka mtu ufanye nini? Uichukue. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo Imam Sadiq anasema sio katika sisi yule ambaye hayupo katika wasifu huo. Mfuasi wa Ahlul Bait lazima uwe ni mtu wa tahajjud, lazima uwe ni mtu wa dua, lazima uwe ni mtu wa kuhitimisha Qur'ani kila siku, sio mwezi mtukufu tu wa Ramadhani. Imam Ali amesema ij'al min nafsika raqiban fa inna hadhihi an-nafsa la ammaratun bisui, kwa hakika hii nafsi siku zote inaamrisha mambo yaliyo maovu mno. Lakini ni kwa nini inaamrisha mambo yaliyo maovu sio mazuri tu? Kama utaambatana na ule uovu ambao Iblis aliweka ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba nitawapoteza wote. Na ukiona wewe upo kwenye uovu tu hutaki kutoka, basi ni kwa kupenda kwako, basi ni wewe mwenyewe umeiendekeza nafsi yako. Ukiona upo katika khair, wewe ni mtu wa tahajjud, salatul layl, wa kuhitimisha Qur'an, kwenye dua za Alhamis na Jumanne haukosi, basi wewe jua ni mtu ambaye umepitia viwango hivi ambavyo tumevitaja hapa vya kuihesabu nafsi yako, na pia utakuwa au unahusika katika hadithi ya Imamu Ali anasema fa inna hadhihi nafsa la ammaratun bisui faman ahmalaha jama'at bihi ila almaathim, yoyote atakaiendekeza nafsi yake, yoyote atakaitukuza nafsi yake kwenye maovu, basi nafsi yake itafanya nini? Itampeleka huko huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Hadithul Quds, hadithi refu, amegawanya viwango vya umri wa watu kwa kuwahusia. Miongoni mwa mstari au kisehemu tu ya hiyo Hadithul Quds, Mwenyezi Mungu anatoa wasia mkubwa sana kuhusu umri wa watu. Na Mtume ameahidi, usijione kwamba umefika miaka 70, wewe kila siku ni mtu wa kusema bado, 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 bado. Nikifika miaka 70 nitaanza kuswali salatul layl. Nikifika miaka 60 nitaacha mambo ya kufitinisha watu. Nikifika miaka kadhaa nitaanza kufanya kadha. Hapana, Mwenyezi Mungu hana ahadi ya namna hiyo. Mwenyezi Mungu ana ahadi ya wewe kufanya mazuri tangu umepata akili.
Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema ya abnaul ishrun, kama nitakuwa sijakosea kutaja ibara, enyi vijana ambao mna miaka 20, nyinyi ambao mnachipukia, kwa hakika mpo katika matatizo au mpo katika majanga makubwa sana ya mapambano nyinyi na nini na nafsi zenu. Jiddu wajtahidu, fanyeni bidii, jitahidini kwenye huo au kwenye hiyo miaka yenu hiyo, ndo kuna mambo mengi mno. Mwenyezi Mungu akataja umri wote, lakini alipofika umri wa mwisho, kama sikosei miaka 60 au 70, akawaambia wale wenye umri mkubwa, hana hisadu, pamefika au imefikia kiwango cha mavuno. Yaani ukijiona na miaka 70, anta intahait, wewe umeshakwisha, umeondoka kwenye nini? Kwenye lile jopo au kwenye lile grupu la kuitwa ni vijana. Kwa hivyo ukiona unafanya mambo ya kipuuzi na una umri mkubwa mno, unadanganya, unasema uongo, unasengenya, basi fahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu amekuonya, mavuno yamekaribia. Mavuno ni nini? Ni zile dalili za kujiona au zile dalili ambazo zinatajwa na zimetajwa na maasumina kuwa unakaribia kufanya nini? Kufa. Israel ameshaanza kufanya nini? Kugonga hodi, anaanza kukaribia, unakaribia kutolewa roho. Pia tumesoma aya ipo katika sura Shuara. Mwenyezi Mungu anasema falamma taraa aljamaani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Kuonyesha uimara wa roho ya mwanadamu, tunasoma visa vingi na visa vingi vipo katika Qur'an. Visa vingi na mafunzo mengi yanapatikana katika Qur'ani, kisha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukisoma tarehe au historia ya baadhi ya manabii, miongoni mwa manabii ambao walipata tabu mno kuwaongoza watu wao, basi ni Nabiullahi Musa alayhi salamu alipata tabu sana, na alilelewa katika mazingira magumu mno. Kipindi fulani wakati akipambana na Firauni alayhi laana, alikuwa anawakimbia au anawaepuka wale watu wa Firauni na jeshi lake kubwa, yeye akiwa na grupu dogo sana la watu. Walipokaribia katika ukingo wa bahari, wanataka kuvuka, wale watu ambao wana udhaifu mno wa roho, nafsi zao ni dhaifu sana, walivyoona wamekaribiwa na wale watu wa Firauni, na habari ya Firauni akikukamata ni habari nyingine tofauti, wakamwambia nabii wao ambaye anawaongoza, inna la mudrakun, tunakaribia kukutwa Nabiullahi Musa, tunakutwa sasa, tunakaribia kukamatwa. Nabii Musa ni maasumu sawa, naam, lakini mumathilina au wale ma role models wetu ni mitume na maasumina alayhi salam. Yaani wewe unatakikana ufate kile mtume alichokifanya, hata kama utofikia na hautofikia, unatakikana ufanye kama alivyofanya Imam Jafar Sadiq, hata kama utofikia. Nabii Musa akawajibu bila kupepesa jicho. Wanahistoria wanasema Nabiullahi Musa akawaambia, kalla, hatuwezi kukutwa, hapana, huyu Firauni na vitimbi vyake hawezi kutupata hapa. Akawaambia kalla inna ma'i ya rabbi, mimi nina nani? Na Mungu wangu, Mwenyezi Mungu yupo ndani mwangu, sayahdin, ataniongoza, atanitoa hapa. Baada ya kusema hayo maneno, wanahistoria wanasema au mufasirina katika Qur'ani wanavyoandika wanasema ya kwamba Nabiullahi Musa sayahdini haikufika mwisho vizuri au hakuimalizia vizuri. Akaja Jibril akamwambiaje Nabiullahi Musa, idhrib biasaka albahara, piga kwa fimbo yako nini? Bahari. Ikisha bahari ikafanya nini? Ikaachana. Musa alayhi salamu akapita na watu wake kwa raha mustarehe. Lakini Musa alayhi salamu alikuwa na nini katika roho yake? Tazkia, atasfia. Alikuwa na ile naqaul qalb, moyo msafi, moyo ambaye hauna doa. Ni kiumbe au ni miongoni mwa wale viumbe ambao waliletwa duniani wakiwa ni karatasi ambayo haina doa. Kwa hivyo Chafuliwa na chochote. Sisi pia tunaweza, na mwezi wa kujiandaa ni huu mwezi. Leo anza safari yako, ondoka hiyo sehemu ambayo upo wewe. Leo ukienda nyumbani sema nitaanza kuamka salatul layl. Sio tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, la, hata Ramadhani ikiisha nitakuwa ni mtu wa salatul layl, nitakuwa ni mtu wa kuhitimisha Qur'an, nitakuwa ni mtu nikikutana na yeyote yule namsalimia kwa bashasha. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amanna billah. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah inna Allaha kana ghaffara. Alhamdulillah walhamdu haqquhu kama yastahiqu hamdan kathira wa a'udhu bihi min sharri nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Kwa kumalizia, tutamalizia na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tunafahamu ya kwamba Mtume Muhammad baada ya kuondoka yeye alituachia kizazi au alituachia mtu ambaye atatuletea kizazi kitakachotuongoza sisi na kutupa mafuhumu ya kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu huyo sio mwingine ni Sayyidina Ali bin Abi Talib alayhi afdal salatu wassalam. Katika wasia mrefu mno miongoni mwa waswaya ambao Mtume Muhammad alikuwa akimpa Sayyidina Ali bin Abi Talib, siku moja alimuita akamwambia amsogelee karibu jirani, na inasemekana ilikuwa ni miongoni mwa umri wa mwisho sana wa Mtume Muhammad. Akamwambia kwa kauli ya kumuuliza, ya Ali, aturidu 600,000 dinaran am 600,000 shat am 600,000 kalima? Akamwambia Ali, unataka nikuzawadie au nikuachie zawadi ya dinari 600,000 au grupu la mbuzi ambayo idadi yao ni 600,000 au maneno 600,000? Sayyidina Ali bin Abi Talib akajibu kinyume na mimi na wewe lau tungeulizwa hivyo. Akamwambia, ya Rasulullah, 600,000 kalima, nataka maneno 600,000. Mtume akamwambia, iqtarib ya Ali, nisogelee zaidi. Mtume akamwambia, ya Ali, fa inni mulakhisuha laka fi sittu kalimatin, mimi nitayadogesha au nitayafanya hayo maneno niliyokutajia yawe ni miongoni au yawe ni maneno kama sita hivi. Sayyidina Ali kwa adabu zote akawa amemuinamia Mtume na anamsikiliza, akamwambia, ya Ali, idha raaita an-nasa yashtaghiluna bin-nawafil fashtaghil anta bil-faraid. Ewe Ali, katika maisha yako yote ya ulimwenguni, ukiwaona watu wanashughulika mno na kufanya mambo ya sunna, kufunga mathalan haijakatazwa, wametaalaki na kufanya mambo ya sunna tu, fashtaghil anta bil faraidh, wewe tilia maanani mno zile faradhi zako, swali swala katika wakati wake, usiwe ni mtu wa qadhaa as-salawati. La, kwa haraka haraka Mtume akawaambia, wa idha raaita an-nasa yashtaghiluna biuyubi an-nas fashtaghil anta biuyubi nafsik, na ukiwaona watu wanashughulika mno na kutaja aibu aibu za watu, ondoka hapo, ishtaghil anta biuyubi nafsik, shughulika na yale mambo yanayokuhusu wewe, shughulika na kitu ambacho kinahusiana na roho yako na nafsi yako. Ni wasia ambao ni mzuri mno, tunausoma kwa haraka haraka. Ikisha Mtume Muhammad akamwambia, wa idha raaita an-nasa yashtaghiluna bitazyini dunya, na ukiwaona watu wanashughulika na kuipamba dunia yao mno, fashtaghil anta bitazyini al-akhirah, shughulika mno na kuipamba akhira yako, fanya mazuri, jenga kitu kilicho kizuri siku utakayokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Ali, wa idha raaita an-nasa Yashtaghiluna bikithrati al-amal fashtaghil anta bisafwati al-amal. Wasia mzuri mno, anawaambia ukiwaona watu wanashughulika na kujifaharisha, mimi nimehitimisha Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhani mara 10, nimeswali salatul laili mpaka siku 30 zote. Ukiona unajifaharisha na mambo ya sampuli hiyo, fashtaghil anta bisafwatil amal, jishughulishe ile salatul laili nimeiswali vizuri, au nimeswali kesho yake nikakaa kwenye grupu nikaanza kumsengenya fulani. Nimehitimisha Qur'ani mwezi mzima wa Ramadhani, alhamdulillah. Je, zile aya zilikuwa zinisuti? Shughulika na kusafisha zile kazi zako ambazo umezifanya. Ikisha Mtume akamwambia, ya Ali, wa idha raaita an-nasa yatawassaluna bil khalq au bil khaliq, ukiwaona watu wamejiegemeza sana na kumtegemea mtu ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu, fashtaghil anta bil khaliq, shughulika na yule ambaye ameumba hicho kitu ambacho unaona watu wamekiegemea na wanakitegemea mno hicho. Wasia wa mwisho Mtume Muhammad akamwambia, wa idha raaita an-nasa yashtaghiluna bi'amali dunya fashtaghil anta bil akhirah, wajishughulisha na mambo ya akhera na usihangaike na jambo lolote ambalo linahusu mambo ya dunia. Na tunajifunza kwa Sayyidina Ali, ni imamu ambaye alikuwa mcha Mungu, alikuwa amefanya mambo mengi. Tukitaka kulea nafsi zetu, basi tujitahidi kusoma sira ya Sayyidina Ali, sio tu Ali bin Abi Talib, bali maimamu wetu wote, ajalallahu taala faraja, wakiwemo Imam Mahdi, ajalallahu taala farajahu sharif. Na pia katika malezi yetu, kwa kumalizia, tusisahau sana kumswalia Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu mmoja mwa walezi wa mambo ya kiroho Ayatullah ya Sheikh Bahjat, Mwenyezi Mungu afanye kaburi lake ni la baridi la yaumil qiyama, anasema ya kwamba, au aliulizwa na mmoja wa watu ambaye walimzuru, akamwambia tulikuwa tunaomba utuhusie au utupe jambo ambalo pengine tutafaidika nalo. Ni alimu amefatwa, atakikana atoe wasia. Ayatullah Bahjat akamwambia, kwa hakika tumetafuta mno katika vitabu vingi, tumesoma vitabu vingi mno alhamdulillah, lakini hatujapata utajo bora wa kumfanya mtu akawa katika njia nzuri kama kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tujitahidi sana kumswalia Mtume. Tasbihi zinauzwa bei rahisi, ni 1000. Kama hauwezi, hata mdomo wako unatosha. Ukimtaja Mtume kwa idadi ambayo hata haijatajwa au hajaitaja Mtume Muhammad, basi inafanya nini? Inamfikia. Kila siku tunamsalimia Mtume Muhammad katika swala zetu, assalamu alaika ayuhan nabii. Kwa hivyo tumuongezee, tumjazie zile swala zinamfikia nani? Mtume Muhammad. Na siku ya kulazwa au upo ndani ya kaburi lako, kitakuja kitu kizuri au binadamu mwenye sura nzuri mno, utashangaa, utasema nani huyu? Utasikia sauti inasema hii ni ile swala ambayo ulikuwa unamswalia Mtume, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala asadillahi al-ghalib imamul masharik wal magharib Sayyidina Ali bin Abi Talib alayhi afdal salatu wassalam. Allahumma salli ala al-masmum al-Hasan al-Mujtaba alayhi afdal salatu wassalam. Allahumma salli ala shahid al-Atshan al-Husayn bin Ali alayhi afdal salatu wassalam. Allahumma salli ala imami al-Muhammad bin Ali al-Baqir alayhi afdal salatu wassalam. Allahumma salli ala Jafar as-Sadiq wa Musa al-Kadhim wa Ali ar-Ridha wa Muhammad al-Jawad wal Hasan bin Ali al-Askari wal Qaim al-Muntazar ajala Allah ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kun liwaliyika alhujjati bin alhasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila. Aman amanna billah. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.